Mtazamaji, walinzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamepunguzwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kisheria wala sio siasa. Ndiyo kauli yake Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome akithibitisha kupunguzwa kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakimlinda rais mstaafu Uhuru Kenyatta na familia yake. Koome amesema Inspekta Jenerali msaidizi ni miongoni mwa maafisa walioondolewa. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amethibitisha kuwa walinzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamepunguzwa na waliokuwa walinzi wa mawaziri kuondolewa. Miongoni mwa wale walioondolewa ni Inspekta Jenerali msaidizi aliyekuwa akihudumu chini ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Koome, hatua hii iliafikiwa kwa nia njema na kuwa sheria inampa mamlaka ya kufanya hivyo.
Hizo vitengo zingine ambao wanaongoza wako daraja chini yake, kama vile Inspector General ni mmoja, hatuwezi kuwa na inspector mwingine jenerali, hakutakuwa na nidhamu kwa kikosi. Kwa hivyo utapata marais ambao walistaafu, kuna ofisa wa ranki fulani kulingana na policy yetu. Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni ranki ya AIG because of command and control. Hicho ndicho tumefanya na IG anaruhusiwa.
Koome vilevile amethibitisha walinzi wa mawaziri na makatibu waliohudumu katika utawala wa rais mstaafu wamepunguzwa na kupuuzilia mbali kuwepo kwa mkono wa siasa.
Kwa kweli katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri ako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule ako shambani ameretire. Simple logic, huwezi kuwa sawa.
Japo kuna sheria inayoratibu mikakati ya ulinzi wa marais na manaibu rais waliostaafu na waliokuwa, kujiri kwa hatua hii miezi 5 baada ya Rais William Ruto kuingia mamlakani kumezua tumbo joto. Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amesema kwamba katiba inampa mamlaka kufanya hivyo na kuwa suala hili lilifanywa kwa nia njema. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.